Tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, hii ni baada tu ya mchezo kumalizika, mchezo kati ya timu ya Simba na timu ya Yanga, moja kati ya mchezo mzuri sana, lakini pia mchezo ambao mashabiki walikuwa wanatamani kuona kila timu ikifanya vizuri. Before mchezo nilikusogezea hapa taarifa kile alichokiandika Haji Manara, lakini pia kukerwa kwa kauli ya msemaji wa timu ya Simba nikimzungumzia Ahmed Ally baada ya kudai ya kwamba Yanga ni maiti na wanakwenda kuwakamua kwa Mkapa. Lakini tumeshuhudia ni kweli siku hii ya leo matokeo ni kama vile ambavyo Ahmed Ally alizungumza, Yanga wamekamuliwa, lakini pia Haji Manara amekubali matokeo baada ya kuposti matokeo, lakini pia kuandika machache kuhusiana na mchezo huu wa leo. Simba wameshinda magoli 2-0, goli la kwanza likifungwa na Enoki Inonga, lakini pia goli la pili likifungwa na mzee wa Virasta, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika safu ya ushambuliaji, Kibu Dennis. Haji Manara ameandika yafuatayo: Hatukuwa bora uwanjani kama ilivyo desturi yetu, na wenzetu wametumia vizuri nafasi walizozipata. Walistahili ushindi leo na tukubali kupoteza, ila isiwafadhaishe, ndio tamu na chungu za Derby. Jana kwetu na leo wamepata wao. Muhimu wachezaji wetu wasitoke relini na tujipange kwa mechi ya Nigeria weekend. Muhimu ubingwa bado upo mikononi mwetu. Poleni wananchi, na wiki hii waache tutambiwe na kucharurwa na Makolo, ndiyo football ilivyo. Kwa hiyo Haji Manara amekubali matokeo, anasema wiki hii basi wawaache Simba wawachalale vizuri kabisa, na ndiyo mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo nimepitia hapa baadhi ya maoni ya mashabiki wa soka ambao wamepita kwa Haji Manara baada ya Manara kukubali matokeo siku hii ya leo. Kila mmoja amekuwa akiongea la kwake baada ya matokeo ya leo hii. Mchezo mzuri kabisa, Simba akiibuka na ushindi wa magoli 2-0. Huyu wa kwanza ni Stani Bakola, anasema hivi, ile taarabu ya maneno ya mkosaji kaimba nani jamani? Lakini pia huyu mwingine anasema ndo mpira, hatuna wa kumlaumu, kama hutaki kufungwa kacheze lede. Asante sana Bugatti Haji Manara. Huyu mwingine anasema yep, tutumie udhaifu wetu wa leo ili kupata matokeo kimataifa. NB ubingwa upo pale pale. Huyu mwingine anasema wetu ulisema hawa kuku hawezi kukufunga, au tutupie klipu ndo uamini, usiseme ya Kamala. Huyu mwingine anasema nakubali kaka, daima mbele, leo mgumba kapata mimba, mji wote kautia mate. Huyu mwingine anasema kwa wale wanaopenda Yanga basi gonga like kwa Haji Manara Bugatti kakubali matokeo. Kwa hiyo kila mmoja hapa ameachia maoni yake kwa Haji Manara akikubali matokeo na kukubali pia kukosolewa na timu ya Simba. Ndani ya wiki hii itakuwa tunu Yanga kusemwa. Kwa hiyo una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki Manara akakubali matokeo, lakini kusiku kwa stori nyingine nyingi, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stori zetu.